Tanzania ambaye hata mimi nimebahatika kuzungumza naye mambo kadha wa kadha na kupata kumfahamu kwa angalau kidogo na kufahamu historia yake na maisha yake kutoka elimu ya sekondari mpaka hapo alipofika. Namzungumzia Brian ambaye leo ni rubani anaendesha, ni rubani wa Air Tanzania. Kijana Brian ni kijana ambaye utapata ni kijana wa tofauti. Amekuwa akitengeneza clip mbalimbali za motivation, anarusha ndege ya Air Tanzania na trip mbalimbali hapa Tanzania. Na utaona mara nyingi saa zingine pia huwa anakuwa live kwenye page yake Instagram na huwa anafanya trip za kila siku. Leo anashare na sisi maisha yake ambayo anayafanya akiwa rubani, jinsi anavyoishi. Ukimtizama alivyovaa hapa, yuko simple sana na huwezi kuamini ukimkuta amevaa makutupia uniform zake za urubani na akiwa amekaa katika kiti chake tayari kwa ajili ya kazi ya kuirusha ndege kuelekea upande mwingine. Huyo hapa Brian anakupa story ya maisha yake kwa ufupi na juu ya kazi ya urubani exclusive kabisa. Kijana mpiga picha aliyekuja kufikia kuwa rubani hii leo tunamzungumzia, tunaye kwenye exclusive na up close.
Naitwa Brian Moses Wamala, wengi wananifahamu kwa official Brian TZ Instagram. Na leo nataka nielezee kitu kidogo tu kuhusu historia yangu kidogo and vitu ambavyo nimeweza kuachieve. Kama sija rubani kwanza, kama sija rubani niko na I used to love music production. I used to be a music producer. Nimeweza kuproduce nyimbo mbili tatu mbili tatu. Yes, and nilikuwa napiga picha pia. Naangalia picha nyuma yangu hapa, bahati nzuri ni picha ambayo nilipiga zamani sana. And yeah, wengi wanafahamu mimi ni rubani. Niko kwenye shirika la ndege la hapa hapa Tanzania. Na nimeamua kuleta hichi kipande kifupi tu cha video kuelezea vichache tu kama hivyo, yani kuhusu masuala yangu ya picha na ndoto yangu ya kuwa rubani. Swala la rubani, nilitamani kuwa rubani tangu muda mrefu sana, tangu nilipokuwa mtoto. Nilikuwa natamani sana rubani. Sasa swali kubwa linakuja kwamba how do you manage vitu vyote kwamba rubani, mpiga picha. By the way, na degree ya software engineering, kwa hiyo nafanya programming, nafanya music, though music kidogo imesimama. It's all about passion. Nasema ukipenda kitu utafanya, ukipenda kitu utafanya kwa moyo wako wote. And utajikuta automatically tu mwenyewe unapangilia muda wako in a way kwamba vitu vyote vinakaa in a schedule. Swala la rubani liko tight sana. Sometimes unakuwa na flight ya masaa matatu, manne, matano. So you still have the rest of the day, siku nzima unao nyingine utafanya mambo mengine yote. Swala la picha inaweza kuwa ni session ya masaa matatu manne. Kinachokula muda zaidi ni kwenye kuedit. Kwa hiyo you still have time for that. Na sio kila siku napiga picha. Swala la muziki nilosema hapo awali, swala la muziki nilisimama. Of course nategemea kurudi tena, lakini sio kama producer, lakini kama probably mmiliki wa studio tu. Niachie vijana wengine, vijana wenzangu pia na wenyewe wenye vipaji vyao vya kuproduce muziki na nini na nini wafanye kazi. Programming hiyo I still do. I still do kwa sababu nchi yetu bado inahitaji technology. Technology bado kidogo imelack, kidogo iko nyuma, lakini tunafika, tutafika. So in different sectors, sector tofauti tofauti tunahitaji programming, tunahitaji kutengeneza softwares ambazo zina control mambo tofauti tofauti. Inaweza kama mambo ya ofisi, inaweza kama mambo ya malipo, inaweza kama mambo ya HR, mambo ya kiofisi. Any can be anything, lakini system zama ziwepo. So kama programmer it's a good thing. So yeah, this is a short story about Brian.